Kwa nini hawa Rwanda wanajiamini sana, George Magunga? Wanahisi labda uandaaji wa sisi wengine tuko taratibu sana au vipi?
Sidhani wala siamini kama Rwanda wanaweza wakaandaa michuano peke yao kwa muda uliobakia, sidhani, kwa sababu ukijaribu kuangalia viwanja ambavyo vinakidhi mahitaji ama matakwa ya CAF kwa ajili ya kuhosti michuano, tumetoka kuvitaja hapo. Uwanja ule Kigali Pele Stadium, ukiangalia pia capacity yake ni watu 22,000.
Yeah.
Tumetaja Amahoro Stadium na uwanja wa Huye.
Yeah.
Na issue sio tu viwanja vya kuchezea hizo mechi, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Eneo lingine ambalo linahitaji maboresho pia viwanja vya mazoezi, miundombinu ishi viwanja vya kuchezea mechi peke yake, viwanja vya mazoezi, lakini mahoteli, hali za kiusalama na vitu vingine vingi. So kinachotokea ni kwamba hii taarifa tusiijaji kwa kuiangalia tu Rwanda kama wapo tayari ama hawapo tayari. Ukiona taarifa kama hizi zinaanza kutoka, zinanipa mashaka kwamba inawezekana utayari wetu sisi kama Afrika Mashariki, hasa kwenye miundombinu na kuhost michuano mikubwa kama AFCON, inawezekana bado hatujafika kwenye hiyo level. Si kwa bahati mbaya. Ukilitazama taifa kama Morocco leo wanaandaa michuano mingi ikiwemo AFCON ya wanawake, waliandaa AFCON ya wanaume, michuano ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake. Si kwa bahati mbaya, ni mikakati ya muda mrefu. Unajua kuandaa michuano si swala la kulala na kuamka tunakusema 2029 ama 2030 tuandae AFCON, tuandae World Cup. No, ni watu ambao mataifa yanakaa kupitia serikali zao, watu wanaangalia budget, wanaangalia kipi wanamudu na kipi ambacho hawawezi kumudu. Unajua World Cup ya 2014 ilileta pressure kubwa sana Brazil, kwa sababu wananchi walikuwa wanalalamika ugumu wa maisha uliongezeka
Alafu taifa linaandaa kombe la dunia.
baada ya kuona fedha nyingi zinatumika kwenda kutengeneza hiyo miundombinu. Sehemu pekee ambayo walikuja kufanikiwa, serikali yao chini ya rais wao alikuwa ni mwanamama yule, ni baada ya kusema kutoa mpango mkakati kwa mpango kazi kwamba nini watafanya baada ya World Cup kuisha, kwa sababu watu walikuwa wanahoji kwamba je, World Cup ikiisha vipi endapo labda fedha tuliyotumia ama matumizi yaliyotumika hayataendana na faida itakayorudi ama faida itakuwa ndogo kuliko matumizi. Kwa hiyo cha msingi ni kuendana na kasi, na wakati mwingine pia Gabon waliandaa AFCON Kiza, lakini yes, niliangalia viwanja vya Gabon kwa wakati huu, yani havipo
Waona Equatorial Guinea. Of course viwanja vingi ambavyo viliandaa AFCON ya 2013 nafikiri 13 14 pale ambapo ni Gabon na Equatorial Guinea au Guinea Equator.
katika wakati mzuri.
Viwanja vingi sasa hivi havipo kama jinsi, yani vingine vimekuwa sehemu za kupumzikia, wengine wanyama wanaenda kula pale, so yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni tunapaswa kuwa tayari, lakini pia kuwa na mpango kazi wa muda mrefu kwamba nje AFCON itapita Kiza. Sawa, ikipita kuna uwezekano tukapata nafasi nyingine ya kuhost, inategemeana labda ni kwa baada ya muda gani, baada ya miaka 5, 10. Je, ndani ya kipindi ambacho tunakuwa tupo katika nafasi ya kuhost michuano mikubwa, namna gani tunanufaika na uwepo wa hivi viwanja? Kwa hiyo issue sio fedha inayotumika, namna gani fedha itarudi, hilo ndio swala la msingi sana.
So hivyo hicho ambacho wanakiamini Rwanda unakizungumziaje? Kwako kwa neno moja. Confidence?
Inawezekana pia hii ni nafasi ambayo na wenyewe pia wanaihitaji. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba si kwamba wanahitaji kuhosti wao peke yao, lakini inawezekana wameona kuna taifa miongoni mwa mataifa matatu halipo kwenye uelekeo mzuri.
Okay. Wanataka pia wahusike.
Kwa hiyo Rwanda wanaona kama kuna gap hapa kwamba kwenye mataifa matatu kuna taifa moja inawezekana uelekeo wake sio mzuri.
Sema wamechelewa bana.
Too late.
Yani wamechelewa.
Too late. Huwezi kuwa na viwanja vitatu alafu hiyo viwanja vitatu.
Mwisho wa siku ita.
Inawezekana wakawa wamechelewa, lakini pia katika mataifa matatu Kenya, Uganda pamoja na Tanzania kwa maana ya Jamhuri ya Muungano, kama kuna taifa ambalo litakuwa halipo tayari, CAF hata sita pia kutafuta taifa mbadala ambao watakuja kuhost ya mashindano.
Tanzania. Yeah. Bana, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa maana kwamba timu ya taifa au taifa la Rwanda liko vizuri na liko tayari kwa jinsi ambavyo wenyewe wanaamini kwamba wanaweza wakaandaa AFCON 2027. So yeah.
Chini ya uongozi wa Patrice Motsepe pia bara la Afrika litakuwa na mataifa 10 kwenye kombe la dunia. Nimeona mashabiki mbalimbali wanafurahishwa kwelikweli na hicho kitu. Tutakuja kuzungumza zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi tutoke hapo twenzetu kwenye taarifa nyingine ambazo kwa sasa hivi zinachukua nafasi kubwa zaidi. Ni kesho Ashraf Junior. Kesho kuna mechi kubwa sana La Liga.
Ndio.
EPL kesho haitakuwepo, lakini michezo mbalimbali kwenye ligi tofauti tofauti imeshaanza kurejea. Na La Liga, Atletico Madrid dhidi ya FC Barcelona.
Bonge moja la mechi.
Umeelewa vizuri bana? Hawa watu watakutana sana msimu huu.
Kweli kweli.
Leo ni kesho, kesho sio Jumamosi eh?
Kesho ni Jumamosi.
Saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Riyadh Air Wanda Metropolitano, Barcelona watakuwa wageni wa Atletico Madrid. Kumbukumbu mbaya sana kwa Barcelona katika uwanja huu ni walipoteza goli 4.
Chapo cha goli 4 zile.
Yeah. Mbona kama unashangilia?
Si bonge moja la mechi?
Nikajua unashangilia ni Barcelona alivyofungwa. So jinsi ambavyo ilikuwa mchezo wa kwanza kwenye Copa del Rey, kuna namna ambavyo Barcelona wataingia sana hapa kwa tahadhari. Lakini hii ni mechi ya namna gani Ashraf Junior, especially wanapokutana na miamba hawa wawili, Atletico Madrid dhidi ya timu ya FC Barcelona?
Yes, inakuwa ni mechi ngumu kutokana na desturi inakuwa kama ni dabi fulani hivi. Ukiacha pale Hispania, ukiacha dabi ya Real Madrid dhidi ya Barcelona, dabi nyingine ni hawa watu wakikutana na Atletico Madrid kwamba
Madrid na Barcelona ni mechi ya wapinzani wa jadi.
yes, ndio nasema hivyo. Lakini pia Atletico Madrid,
Hii Madrid na Atletico ndio dabi.
yes.
Atletico na Barcelona ni mechi nyingine ngumu tu.
Yes, ni mechi ngumu. Kwa hiyo lakini tukirudi kwenye maana ya dabi, si wote wanatoka Hispania.
Yeah, maybe sasa kama wanacheza UEFA tunasema okay, hii ni dabi ya Hispania, lakini kwenye La Liga kuna dabi ya Madrid, kuna dabi ya Barcelona, kuna dabi ya miji tofauti tofauti.
Yes, kwa hiyo upo sahihi Mr. Bonfeti. Kwa hiyo ni mechi ya namna gani? Ni mechi ambayo kwanza kila wanapokutana kila mmoja anaamini kwamba mimi naweza nikashinda hii mechi. Na huwa inatokea hivyo mara kadhaa. Kwa mfano tukitoka kuzungumzia kwenye mechi ambazo walikutana ya Kombe la Mfalme, uliona mechi ya kwanza ambayo Atletico de Madrid alishinda goli 4, baadaye wakaja kufungwa dhidi ya Barcelona. Ilikuwa ni kama kulipa kisasi, ingawa hakufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nataka kuamini spirit ambayo walikuwa nayo Barca kwenye mechi yao ya mwisho, ndo spirit ambayo wataenda nayo kwenye mchezo huo wa kesho. Kwanza watakuwa wanaamini kuona kwamba Atletico sio timu ya mchezo, yaani sio timu ambayo unaweza ukaichekea chekea tu kawaida na ukaweza kupata matokeo. Unatakiwa ujiandae zaidi, sio timu ambayo utatamani kwenda kupishana nayo, kwa maana ya Atletico wao watakaa nyuma kama ilivyokuwa kawaida, lakini Barca watakuwa makini zaidi kucheza ile michezo yao ya offside trap, kwamba okay, wanajua vizuri kuzitumia hizi nafasi. Tunaweza tukawa tunapanda, lakini tuhakikishe kwamba tunatengeneza vizuri rest defense, kwamba iwepo balance kati ya timu ambayo inashambulia na wachezaji ambao wanabaki kwa ajili ya kuzuia. Na wafahamu Diego Simeone hajawahi kutaka kufunguka kirahisi anapokutana na hizi timu kubwa. Lakini kuna swali uliliuliza hapa tukiwa loko kwamba ni timu gani kwenye Premier League, I mean kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wana ile art ya counter attack. Sasa hilo jibu nakuja kulijibu huku kwamba hawa Atletico de Madrid ni wazuri zaidi kwenye counter attack. Wanaweza similiki mpira wakakaa nyuma, lakini wakipata mpira pasi tatu au pasi nne tayari washafika langoni na watakuadhibu. Na uzuri zaidi, weakness ambayo Barca wako nayo ni ile kwamba wakiwa wanashambulia timu nzima inakuwa inapanda. Kwa hiyo kama unawawahi kwenye counter attack kwa kupiga pasi mbili au tatu, anzenu na watu ambao wanakimbia. Umeona Ademola Lookman sasa hivi naye pia amekuwa na ufanisi mkubwa kwenye mipira namna hiyo ya counter attack kwa kushambulia kupitia pembeni.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa sababu kila mtu ana ubora na udhaifu wake. Barca ataenda kudominate game. Atahakikisha kwamba anakumaliza kupitia pembeni. Ingawa Rafinha anakosekana, lakini wanao wachezaji wengine ambao wanaweza kuoperate pembeni. Unajua hata unaweza ukaopt kwenda na Robert Lewandowski kama mshambuliaji wa mwisho, lakini pembeni unaweza kumtumia Rashford na akacheza, unaelewa?
Marcus Rashford na Lamine Yamal.
Lakini huku pia Lamine Yamal sijui unamkabaje Lamine Yamal. Atakuadhibu. Tena mechi ya mwisho aliwakaanga vizuri, unanielewa? Na ni kitu ambacho yeye huwa ana feel proud kuwaumiza watu kwenye mechi kubwa.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo kila mtu atakuwa anaenda na discipline ya kutosha.
Yupo nampa nafasi kwenye mechi hiyo.
Barca.
Eh?
Barcelona nampa nafasi.
Unajiamini kirahisi wakati Barcelona ilipigwa 4
Lakini no, hiyo ilikuwa ni mechi ya mwanzoni, lakini mechi ya mwisho ndo alishinda 3-0.
3-0.
Unanielewa? Lakini pia hata mechi hii pia atakuwa, unajua bado ni kama na kisasi pia.
Unajua Barcelona na Atletico ni kama Simba na Azam eh? Hicho kitu umekiona?
Kwa maana
Ni mechi ambayo kuna muda unaweza kamini Barca anaweza kashinda alafu Atletico na kushangaza.
fulani anaenda kushinda alafu akakushangaza. Na hapo basi anaingia kama Simba.
Yeah.
Hapana, mimi kwangu nampa Barcelona nafasi. Japo kwa sio Yes.
Yani ushanielewa hiyo point yangu eh?
Yani ni timu kubwa, ni timu kubwa, lakini Atletico muda wote wanaweza wakaamua tu kuharibu.
Yes, kwa hiyo Barca bado mimi naamini na so it is not about kuamini tu. I'm sure anaenda kushinda hiyo game. Ana weakness nyingi sana huyo Atletico.
Atletico
Wakati mwingine inatokea tu, ha?
kama zipi? Kama zipi?
Zamani tulikuwa tunazungumzia kwamba ni moja kati ya timu ambayo ina ubora mkubwa sana wa kujilinda, kwa maana ya kuzuia wakiwa hana mpira. Nowadays wanafanya hivyo, lakini ni miongoni mwa timu ambazo pia zina concede magoli kirahisi pia. Kwa hiyo kama unabisha hodi na wanakufungulia mlango and then una watu hatari kama alivyokuwa kina Lamine Yamal, automatically atakufunga tu.
George Magunga, ni mechi ambayo inaenda kuwa ngumu sana na sijui nani ambayo anampa nafasi zaidi kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi wanacheza na fomu zao. Barcelona anakutana na Atletico Madrid kwa sasa hivi atakutana na Atletico Madrid kwenye UEFA Champions League, ashakutana na Atletico Madrid pia kwenye Copa del Rey. Kwa hiyo ni ana sehemu nyingi sana za kukutana na ATM. Barcelona ukiwatazama bila Rafinha na fomu yao kwa sasa hivi, na ukiwatazama pia Atletico Madrid wana wachezaji wote na fomu yao hivi sasa, yupi ambaye unaona ana nafasi nzuri zaidi ya kesho kuondoka na point 3 pale Riyadh Air Wanda Metropolitano?
Yeah, Barca ana nafasi kubwa kushinda mchezo wa kesho, licha ya kwamba ATM si aina ya timu ambayo unatakiwa kuiroll out moja kwa moja, yani kuto kuipa nafasi ya moja kwa moja, kwa sababu wanao wachezaji ambao wanaweza wakaiumiza Barca kweli kweli, au wachezaji wanao. Lakini umeuliza swali zuri kwamba Barca bila Rafinha itakuwa ni Barca yenye taswira ipi? Unajua impact ya Rafinha ndani ya kikosi cha Barca sio issue ya kufunga tu magoli peke yake. Rafinha wanaipa Barca direction nzuri, hasa kipindi ambacho wanaanza kufanya pressing kuanzia juu, kwa sababu tunasema timu inapozuia kuanzia juu kuna mahitaji ya msingi ambayo yanahitajika. Moja, kama mmekubaliana kudefend kuanzia juu zaidi, yani kumdhibiti mpinzani akiwa kwenye eneo lake wakati wa kuunda mashambulizi, cha kwanza ni kudefend as a unit, yani timu inatakiwa izuie kama kitu kimoja kwa ushirikiano. Jambo la pili, kipindi ambacho mna move lazima mzingatie distance, kwa maana ya umbali kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, ama idara moja na idara nyingine. Tatu, kasi, kwa maana intensity. Kwenye kasi hapa ndo unamkumbuka Rafinha. Rafinha anapoanza kutrigger press, kwa maana kuanza kupress wapinzani, kuna kasi ambayo ana apply kwenye ile kasi, ili kutokuwa na gap kubwa kati ya Rafinha pamoja na watu wanaomfuata nyuma, lazima na wenyewe waongeze kasi, kwa maana kile kipindi ambacho wanaanza kuwa press wapinzani wao.
Yes.
Yes, ukiangalia Barca bila mpira, Ashraf amezungumza kitu kizuri kwamba muda mwingi wanafanya high line. High line ambayo wanaifanya Barca wanaumizwa kwenye hii high line kwenye vitu viwili. Moja, wanapomkosa mtu kama Rafinha na Pedri, kwa sababu hawa ndo best organizers, watu ambao wanaiongoza pressing ya Barca. Jambo la pili, Barca hawana counter pressers wazuri, yani wachezaji ambao baada ya mpira tu kupotea wana react kwa haraka na kuanza kuweka shinikizo kwenye mpira. Ni kwa sababu pia wanakosa physicality kwenye eneo la kiungo. Rejea mechi ya Newcastle United dhidi ya Barca. Yes, alishinda, lakini ulikuwa unaona wana struggle physical, yani kwenye utimamu wa kimwili kwa wachezaji. Barca wanaweza kudominate mentally, kiakili, kwa sababu wana wachezaji ambao wanafikiria kwa kasi na wana wachezaji ambao kiufundi wamebarikiwa kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana mimi nika prefer zaidi Fermin kuliko hata Marcus Rashford kwenye ile position ya Rafinha.
Fermin Lopez.
Yeah, Fermin Lopez pamoja na Dani Olmo kwenye eneo la kiungo. Nitakupa reason Kiza. Fermin ni mchezaji mwingine ambaye huwa ana keep ile intensity ya timu, yani kasi ya timu inakuwa juu wakati wa kupress. Lakini pia why Olmo? Dani Olmo ni kwa sababu Atletico hakuna namna, kuna asilimia kubwa wakaja kudefend na back five kwenye hiyo mechi. Wakawa na watu watano, viungo wanne na mshambuliaji mmoja. Au hata kama wanakuwa kwenye 4-4-2 watakuwa compact kweli kweli. Kwa Dani Olmo nafikiri ni mnyama akiwa anacheza zaidi kwenye yale maeneo finyu na msongamano wa watu wengi, kwa sababu rejea mechi ya Newcastle ambayo alicheza nyumbani, rejea pia mechi za Atletico zilizopita.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.